MP mwenye yuko mimi sija reconcile na yeye, na yeye anaona yeye ako popular, no problem. Tutafika mwaka kesho, tutaongeleshana na watu wetu, tutapata ukweli wa maneno, kwa sababu hii siasa inataka mtetezi. Malulu amekuwa mbunge wangu, nilikuwa nikimkosoa kila wakati na sikuwa namkosoa kwa ubaya, but alifika mahali hii tamu yake hii ya mwisho hii kabla yake alikuwa ameanza kufanya ile vitu nilikuwa namwambia zamani. Nilikuwa namwambia mheshimiwa, watu wanajenga magorofa kwa mashule, jaribu tu hata kila mwaka ward moja shule moja, jaribu. Anasema oh, barabara ni kubwa ile watu wanajenga magorofa kama Ikolomani huko, hiyo ni constituency ndogo ndogo. Lakini hii miaka ya nyuma hii kabla atoke alikuwa ameshika laini, ameanza mambo ya magorofa kwa shule ile. Nilikuwa mimi nasisitiza sana. In politics hapana fata pesa. Ukifata pesa utapotea. Kwa sababu mfano kama mimi last by election ya Malava, ningekuwa mtu rais, ningeenda na pesa kwa UDA, lakini nilisema mimi siwezi uza kura yangu kwa sababu ya pesa. This time round wa mama wa Malava, nomination ziko kwa vyama tangu Mildred hao nominated hapa, na ule mama alikuwa anatoka South Kabras, hakuna mtu ukienda Kakamega kwa stadium wakati tuko na sherehe, wale wamama wanajua ku dance ni wa kutoka huko Malava na Lugari, lakini wakifika kwa nomination wanachukua watu kuanzia Khwisero, Mumias, Kakamega, Shinyalu, Lurambi, lakini wetu hao ni wa kupiga nduru na kudance. Majina yangu ni Mheshimiwa Naswa Lazarus Lucheveleli, former MCA wa Kabras East Ward, na mimi nilizaliwa area ambayo inaitwa Ichina mwaka wa 1978 na wazazi wangu wawili, mama Sara Nekesa na baba yangu Peter Lucheveleli, ambao wote ni marehemu. Mama alikufa 1994, mzee akaaka. So mimi niko na familia yangu, mimi ni baba wa watoto zaidi ya 15 na niko na boma zangu tatu. Nilifanya kazi ya matatu kama kondakta, nikawa dereva ya matatu, nikawa makanga ya stage. Nilipotoka pale nimekuwa MCA wa Kabras East for the last 5 years. Nilifanyia watu wangu kazi. Mimi familia yangu ilikuwa ya mama alikuwa mkulima, babangu akawa dereva Nzoia Sugar Factory. So mimi siwezi sema nilizaliwa kwa familia ile kubwa ama ndogo sana, lakini ilikuwa katiri. Cause familia yangu wazazi wangu walinilea vizuri, na mimi sikupakua kazi, nilifanya kazi zote. That's why nilijikuta nikiwa kwa kazi ya barabara na nikafanya na heshima yangu na ikanijenga. Yeye ndio ilinipa connection ya kuwa na marafiki, kazi ya matatu. Nilianzia masomo yangu kwa shule ya Tumbe ni ECD. Nikatoka pale nikaenda Nguvuli Primary School ambapo nilifanyia mtihani wangu wa darasa la 8. Nikajiunga na shule ya Bukembe Second School, na wakati mama aliaga nikarudi huku nyumbani nikaenda St. Anton Kakoi Second School. Mimi napenda mpira, football sana, napenda mpira. Mimi ni shabiki ya mpira, na hii mambo ya mpira nilianza kwa sababu mwenyewe nilikuwa mchezaji nikiwa shule primary, nimecheza nikafika kwa district. Secondary nimecheza nikiwa Bukembe, nimecheza mpira nikiwa St. Anton nimecheza. Nimekuwa shabiki wa shule ya Kakoi Second School. Kama nishatoka kule nimekuwa nje, mimi nimekuwa shabiki kwa muda mrefu sana. Siasa nikiwa Makanga stage Kakamega, nilikuwa wanasiasa walikuwa wanapenda kututumia sana, especially wakati ya mheshimiwa marehemu Cyrus Jirongo. Wakienda mikutano walikuwa wanatumia sisi vijana ya stage kama security. Hapo sasa ndio nilianza kufuata sana mambo ya siasa, na wakati tulikuwa na by election ya Matuka, in fact ile by election ya Matuka kula Kwale, Mheshimiwa Livondo tulikutana na yeye, yeye ndiye alinitoa stage Kakamega na tukaenda na yeye Mombasa. Hiyo ndio ilikuwa safari yangu ya mwisho kufanya kazi ya matatu na nikajoin politics. Nikaenda Matuka tukafanyia mzee Makwere Chirau Ali Mwakwere, tukamfanyia campaign ya by election. Nikakuja nikafanya by election ile ilikuwa ya Shinyalu ya Mheshimiwa Kizito na Mheshimiwa former NAT Secretary Mheshimiwa Chungani Patrick, tulifanya hiyo campaign. Hapo sasa ndio niliingia siasa na nikaendelea tu vile. So ilifika 2012 wakati ya kampeni ya chungwa na ndizi, nikawa ile mrengo ingine, devolution, tukawa watu ya nini ya yes. Na wakati hiyo Mheshimiwa Ruto akipinga katiba ya devolution, hapo nikakutana na Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya akiwa waziri, na urafiki ikaanzia pale. Kanishika mkono na mimi nikamshikilia pia. Wakati kiti ya gavana ilipatikana, nikafanyie campaign hapa mbaya sana, akashinda Mheshimiwa Soita. Oparanya akanishika mkono, nikawa mtu ya mkono kwa koroto yake kule Kakamega miaka 5, na mimi naye nikajipanga, nikakuja hapa East Kabras. Watu wa East Kabras wakafurahishwa na mimi, wakanipa kazi niwahudumie, nikawahudumia for the last 5 years. Bunge zote Kenya si rahisi, bunge ni msitu. Wakati mimi nilienda induction course Mombasa, mwalimu ambaye alinifunza alituambia bunge ni msitu, ina njia mingi za kuingia, lakini kutoka ni shida. So watu wengi huwa wanafikiria ukienda bunge, bunge ni kwenda huko kukaa na unakaa kwa kitu unatulia, wanakuletea maji hapo, unakaa umenyamaza, unaona miko kazi. Hakuna bunge mpaka wakati ya budget, wewe make sure vitu zako kwa ministry, kila ministry umefactor in kwa budget yako, ndio mambo isonge kwa ward yako. Lakini sasa kama saa hii naona hawa watu wenye walipita kura wengi, 3/4, hata budget yenyewe wao hawasomi. Budget inakuwa tabled saa 7:30, saa 8 washapitisha. Na ukianza kuangalia wanaanza kulaumu, oh, gavana tunasema hii hafanyi, na wao wenyewe hawaweki pesa ama makadirio yao kwa bajeti. Hiyo ndio shida tuko nayo saa hii. Na ni watu wale walikuwa wanasema ni wasome sana, lakini kumbe hao ndio shenzi zaidi, hawajui kitu wanafanya. Sisi wakati yetu tulikuwa mambo magumu. Hii sisi hizi tu kujenga tu kwa hii ilikuwa mambo rahisi. Sisi tulikuwa tunaweka pesa, na mimi sikuwahi chakua hata mtoto fulani apate pesa. Mimi nilikuwa nawachia committee ina vet mambo ya mkazi mashinani, mimi ungenipata. Nilikuwa naambia community administrators, angalia wale watu wako na needy cases kwa area zenu, mlete. Tumekuwa tukijengea watu manyumba, nyumba sita sita kila mwaka. Hiyo project program saa hii MCAs hao wenyewe huwezi laumu gavana, walitoa. Mambo ya ng'ombe tulikuwa tunapeana ng'ombe 10 kila mwaka, tena wenyewe wakaenda bunge wakatoa kwa bajeti. So hakuna mtu anaweza sema ati yeye ako bunge sasa anaweza sema ati gavana ni mbaya, gavana ako hatekelezi hii. Wao wenyewe ndio wanapitisha sheria, so lazima wajibike. Wao ndio walitoa programu zile zilikuwa tumeweka kwa bajeti mingi kwa kaunti, wakatoa. So saa hii lawama wawezi wekea gavana, wao ndio wana makosa ya kwanza, kwa sababu kazi yao ni tatu tu, walisahau. Walikuwa wanaambia watu during campaign, tutaandika watu, kazi ni mingi Kakamega. Ukiuliza mtu sasa umeandika watu ngapi, hata hawezi onyesha kidole. Malulu amekuwa mbunge wangu, nilikuwa nikimkosoa kila wakati, na sikuwa namkosoa kwa ubaya, but alifika mahali hii tamu yake hii ya mwisho hii kabla yake, alikuwa ameanza kufanya ile vitu nilikuwa namwambia zamani. Nilikuwa namwambia mheshimiwa, watu wanajenga magorofa kwa mashule, jaribu tu hata kila mwaka ward moja shule moja, jaribu. Anasema oh, barabara ni kubwa ile watu wanajenga magorofa kama Ikolomani huko, hiyo ni constituency ndogo ndogo. Lakini hii miaka ya nyuma hii kabla atoke, alikuwa ameshika laini, ameanza mambo ya magorofa kwa shule ile. Nilikuwa mimi nasisitiza sana, na tulikuwa tukiongea, watu walikuwa wanafikiria mimi na Malulu ni maadui, lakini tulikuwa tunaongea kwa sababu kwa kuzaliwa Malulu ni baba yangu, baba yangu ni, na ndugu ya Malulu marehemu Paulo Injendi walitahiri mwaka moja. So tumekuwa watu wa karibu sana, tulikuwa tunaongea usiku, mchana tukikutana tunasosana kidogo, watu wanafikiria Lazaro na mheshimiwa wako mbaya, lakini tulikuwa tunaendelea vizuri. Na mimi niko na marafiki wengi, mheshimiwa wangu ni rafiki wangu, Mheshimiwa Shinali ni marafiki yangu, Mimi niko na marafiki hata wakina Memusi kule Kajiado, ni marafiki yangu, nilienda nikamfanyia campaign yake ya by election kule. Nimekuwa na rafiki yangu Senator Kajwang' Junior, nilienda nikamfanyia campaign Mutula, nilimfanyia campaign kule. So niko na network ya marafiki wengi sana, wakina Mabonga hawa ni marafiki zangu. Chako Wamboka ni rafiki yangu zaidi. Hao ndio watu marafiki wale niko nao wengi. Wakina Dan Wanyama hao watu tunaongea. In politics hapana fata pesa. Ukifata pesa utapotea. Kwa sababu mfano kama mimi last by election ya Malava, ningekuwa mtu rais, ningeenda na pesa kwa UDA, lakini nilisema mimi siwezi uza kura yangu kwa sababu ya pesa. Kwa sababu mheshimiwa ile candidate walikuwa wameleta kwa UDA ni mtu mimi nilifanya naye kazi bunge, akawa kiranja wa wachache katika bunge ya Kakamega for the last 10 years, namjua vizuri. Nikasema kama ni huyu, mimi sitaenda upande ile. Oparanya nilifanya naye kazi mzuri sana. Tulifika mahali mwaka ingine nikaenda kusalimia deputy president, wakati hiyo Ruto akiwa deputy president, nikaenda Sokoi. Alitiwipi mimi kwa kamati zote za bunge for one year. Sikuwa kwa kamati yoyote, nilikuwa nimekaa tu kama MCA. Na hatukukosana. Babangu alikufa akakuja kwa hii boma, tukakaa na yeye vizuri. Ushirikiano wangu na yeye bado unaendelea. Siwezi nikamdharau hata siku moja, kwa sababu yeye kazi nilifanya wakati ile nilikuwa sikuwa MCA, na wakati nimekuwa MCA alikuwa ananisupport zaidi kwa kila kitu, kwa sababu mashini ya kaunti ndio mimi nilikuwa natumia, mafuta mimi mwenyewe nilikuwa natafuta kwa investors, marafiki zangu. Kuwa MCA wa Kabras East for the last 5 years, nilifanyia watu wangu kazi kubwa sana ambayo hakuna mtu anaweza fanya saa hii. Cause wakati wangu nilifungua barabara ambazo zinaitwa feeder roads kwa ward ya East Kabras, kuanzia kambi ya Mwanza mpaka kule Muhuyu huko Soi. Hapa tulikuwa tumepakisha barabara chache sana za feeder roads. Mojawapo ni kama hii area yangu ya Ichina, tulikuwa tumebaki na barabara moja hii ya kutoka kwa mzee marehemu Ngome iende mpaka kwa mzee hapa ni Boy hapo ng'ambo. Hapa Luanda K tulikuwa tumepakisha tena barabara moja ambayo inatoka Isihu mpaka Luanda K, na ingine inatoka Luanda K iende mpaka kwa marehemu mzee Saulo Harinda huko chini. Hiyo ndio barabara zilikuwa zimebaki hapa ng'ambo. Tukielekea side za Kakoi tulikuwa tumepakisha barabara mbili. Moja ni ya kutoka Jeshi la Wokovu hapo St. Anton iende itokee kwa Jeremia Munze pale Kakoi Corner, na ingine ni ya kutoka kwa Mwalimu Libui ikienda Baptist hapo junction ya kwenda kwa mzee marehemu Indakala. Hizo ndio barabara zilikuwa zimebaki kule ng'ambo. Hapa Ngubuli tulikuwa tumepakisha barabara moja ya kutoka Ngubuli Market iende mpaka Mang'uro kwa mzee marehemu Bosta. Hizo ndio barabara zilikuwa zimebaki area hii, na ukienda kule Shanda tulikuwa tumepakisha barabara ya mzee Polish iende mpaka huko chini. Hiyo ndio barabara zilikuwa zimebaki za kufanyiwa dosing, zifunguliwe, na zote ni feeder roads, na tuweke culverts crossings. Hapa kwangu tulikuwa tumeweka mpango wa kuweka daraja ya kwenda Luanda K, ambapo mpaka saa hii haijafanyika. Tuna kule ng'ambo, hapo kambi ya Mwanza tulikuwa na programu ya kuweka box culvert hapo Shanda Primary ukienda Kambi Market. Kule ng'ambo Chesero tukawa na mpango, tuko na footbridge hapo ya kujoin watu ya Shinyalu na Kabras East, ambapo tulikuwa tuna mpangilio na mama Mheshimiwa Elemena Lanziba, tulikuwa tumemakadirio tumepanga tuweke daraja pale ya kujoin hizi familia mbili ya Isukha North na watu ya Kabras East. Hiyo tena ilikwama. So tulikuwa na program ingine ambazo zilikuwa very crucial. Tumefanya public participation, tumepropose kuweka hospitali hapa, dispensary hapa Mukhonje. Mzee Meshaka marehemu alikuwa ametupatia nafasi tununue shamba pale tuweke hospitali ambayo haiko hata kwa program tena mpaka saa hii. Kule Ikoli tulikuwa na mpangilio wa kununua shamba ya Polytechnic ambayo hata gavana alikuwa Ikoli mwenyewe akatangaza shamba ilikuwa imepatikana, MCA akaenda akapinga, akasema anataka shamba ile ambayo anaweza pata kama apatemo share, Na tena hakutaka polytechnic iwe Ikoli, alikuwa anatafutia huko soko Mjinga ama Kubasali. So barabara zingine zile zimekuwa zimebaki kule ng'ambo, kama kule Mjuu ni barabara ya kutoka junction Ikoli hapo juu kwenda Misimo Primary, irudi iende kwa hii join hii barabara ya kwenda Kubasali, ambapo pia haijafanyika. Na tukawa na mpango wa kupanua hospitali ya Kubasali lisonge viwango vingine, iwe na daktari, kwa sababu saa hii iko na nurses. Niliwacha kama iko na msimamizi mmoja. Sidhani kama imesonga, bado imekwama pale pale. Tukawa na plani ya kujenga ECD Chesero Primary, Bunuku Primary School na kule ilikuwa imebaki Bunuku, Chesero alafu na Misimo. Hizo ndio shule zilikuwa zimebaki kujengewa ECD. So for the last 5 years MCA amefaulu kujenga shule moja peke yake ambayo ni Misimo ECD, imejengwa miaka 4 haijaisha. So sina matumaini kwamba hizi shule zenye nimetaja zenye hazikuwa na ECD kama zinaweza pata. Kwa wakati wangu nilijenga Mukuyu ECD Center, nikajenga Kubasali, nikaweka Mang'uro ECD Center, zile za kisasa mpaka choo na tangi ya maji. So kazi tulijaribu uajiri wa watoto wetu nafasi, tulikuwa tunajaribu kutafuta mpaka kwa Wahindi, hata kule Khetia supermarket nina watoto kadhaa ambao nilipeleka kule kutoka huko juu kwa milima mpaka kambi ya Mwanza, naweza onyesha kidole kila mahali, nilichukua huyu, nilichukua huyu, ni watoto wengi. Number two, kwa county government tuna watoto ambao tumeajiri kwa county government kupitia wakati yangu, ni watoto wengi, si wachache. Tukienda kwa enforcement niliwaweka vijana. Kazi zingine zile wamekuwa wakiadvertise nurses na clinic officers, tuna wale watu naweza sema hawa walipitia kwa mkono yangu. So tangu wakati huo mpaka saa hii hakuna kitu inasonga. Tuna walimu wa ECDs during my period, tuna wale walimu tulisema hawa wamekaa kwa mashule zetu waajiriwe, wakaajiriwa, wako permanent and pensionable kwa county government of Kakamega, na mambo ingine mengi ambaye hatuwezi taja yote tumalize. So ombi langu ni moja kwa wakazi wa East Kabras, mimi bado niko kura mlipiga vizuri, lakini mnajua mahali kura iliteleza. Mheshimiwa marehemu hakuwa ananihitaji mimi, akaona alete kazini yake ambaye kazini yake mwenyewe alimwaibisha. Hata wakati mtoto wake amesimama kura alipinga mtoto wa Malulu, akaenda kwa Mheshimiwa David Ndakwa akasema yeye hawezi support mtoto wa Malulu, na Malulu ndiye alimtafutia nafasi ambaye amekalia wa leo. So mimi naomba watu wangu, hakuna kukombana. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, mimi niko tayari. Mahali kazi ilisimamia hapo ndio bado iko. Barabara zile nilikuwa nimelima zote wamerudia saa hii na tinga, wakitoka mara mwakeka kando kando, imepaki ni matope na vumbi. So mimi nataka wanipe nafasi ingine nitekeleze majukumu yangu, kwa sababu hii ward ilikuwa namba 2 kwa mambo ya feeder roads Kakamega County, ndio ilikuwa inafuata Mumias ya nuclear ile ya Mheshimiwa Rocky Omwendo. Lakini for now hii hata saa hii wale watu walitoka Siaya wakakuja benchmarking hapa wa Roads Committee ya Siaya Assembly, wakirudi kwa hii ward hawezi amini ni hii ilikuwa namba 2. Kwa kila kitu, mabarabara ni mbaya, watu ya bodaboda wanahangaika, mafuta ndio hiyo iliongezwa, bei imeongezwa ya bodaboda, watu wangu hapa wanaumia kuumia, na in fact Wakenya wote kwa ujumla. Mawaidha yangu kwa vijana ambao wanatoka shule saa hii courses saa hii zile ambazo zinasaidia watu ni za TVET. Hata kwenda university si mbaya, lakini huko unaenda miaka yako 4 utoke kuanza kutarmac, lakini hizi courses za TVETs mingi ziko na nafasi ya kujitafutia we mwenyewe mapema. So natarai vijana wengi, mimi saa ingine nakuangako na connection na mambo ya NYS, wakati wametangaza vijana wajitokeze kwa wingi, tutafutie hawa nafasi waende Gilgil na Naivasha, waende wajitafutie courses zao kule. Number 2, tuna polytechnics zetu ambazo ziko hapa na county government. Wakati yangu nikiwa MCA tulikuwa tunalipia watoto fees. Saa hii siwezi elewa vizuri Lakini watoto wengi wale ambao wamepata D hata E wakienda kwa hizi nini kama Isanjiro Polytechnics zitatusaidia. Hata ingine iko Kimang'eti hapa, wafanye courses zile ambazo zinaweza wasaidia na waanze kujitafutia wenyewe. Unaona, for example, mimi nimekuwa nikijenga hizi nyumba zangu, unaleta mtu kutoka kule Kisumu, kijana ambaye hakumaliza class 8, lakini yeye anakuja kwa nyumba yako anakuwekea ceiling. Ceiling peke yake atakuitisha around 120,000 na anachukua vijana ya mkono ndio yeye anasimamia tu. Siku 3 wamemaliza, amechukua 120 na hao amewalipa shilingi 1,000 moja kwa siku, pesa nyingine ameweka kwa mfuko. Na mtu ya university mwenye amehitimu university hawezi tengeneza shilingi 100,000 kwa 3 days, anangoja mshahara ya shilingi 50,000 ama 70 kwa mwezi. So kazi ya mkono pia naona ni ina manufaa sana kwa vijana wetu. Watu wangu nawaomba tu warudishie mimi hii nafasi, waone hii miaka 5 vile nitaendesha hii ward irudi mahali ilikuwa na ipita pale kidogo, tukiangalia mambo ya siasa ingine mbele hapo. Hiyo siku mimi sikujua mahali nilikuwa naenda, kwa sababu mimi nilipigiwa simu na Mr. John Wanyama, akaniambia, "Lazaro, nakuona tu wewe unaniona kwa TV tukijuana, nataka tujuane. Tukutane wapi?" Kuja Msembe. Na mimi nikatoka hapa, akaniambia asubuhi saa 11 chukua Evans Lut toboa. Nikafika Mbande nikachukua Evans, tukaenda tukafika Makuti, wakapiga simu, akasema simama tu hapa, mimi niko hapa kando. So nikamwambia si tuende tuongelee Msembe hapa, tuko na mahali tunaweza kaa. Akaniambia nataka tuende hapa juu nione mtu kwanza, ndio tufanye nini, turudi. Kumbe anapeleka sisi kwa Faruku. Kufika hapo mahali wanakimbilia mbio huko Chepsaita, tukaona gari tunaingia nini dispensary ya Chepsaita. Faruku hakuwa, tukapata pale watu, chopa ikakuja, nikamuuliza, "John."